Kwa hivyo hatujakuja hapa Kibila ndio tuanzishe kanisa mwanze kutupa pesa zenu. Tangu tulipokuja hapa tunajaribu angalau tuwaambia hata pesa ya mafuta ya jenereta mtupe, lakini bado tunaona hata shida, kwa sababu kutumia hili neno tunalolihubiri tena liharibiwe na pesa ambayo tutaomba, maana si watu wote watakaoelewa. Wengine wanaweza kusema hawa watu wanahubiri na hii ndio njia yao ya kujipa kipato. Sasa badala ya isemwe hivyo, tunaona afadhali tuhubiri hivyo hivyo na tuendelee kugharamika kwa zetu ambazo Mungu atatusaidia. Kwa hivyo tunapoingia katika unabii huu, mimi naomba usije ukaweka kanisa lako kwa mfuko ama dini yako. Tuachie Biblia ijieleze na kile ambacho Biblia itasema wewe ukubali na mimi nikubali. Maana mimi sina bingu nitakupa wewe, na wewe huna bingu ya kunipa mimi. Yule ambaye ana bingu ni Mungu, na huyo Mungu ana njia zake za kuzungumza nasi. Hawa wengine ambao unaona wanaojiita wachungaji tuko nao leo, wanaweza wakakwambia weli ama wanaweza wakakudanganya, lakini yule ambaye hawezi akakudanganya ni Mungu. 23 mstari wa 19 kitabu cha Hesabu inasema Mungu si mtu aseme uongo. Kwa hivyo mtu anaweza akaongea uongo, lakini Mungu hawezi akaongea uongo. Kwa hivyo ukitaka usidanganywe katika habari zinazomhusu Mungu, usikubali maneno ya mtu. Kama mtu ameamua kuhubiri, wacha ahubiri maandiko. Na maandiko, Paulo uko wapi? Maandiko yanaachwa yajieleze yenyewe, yajielezee yenyewe. Nimeonelea ni vizuri tuanzie hapa katika hiki kitabu cha Danieli na tutasoma Danieli 7. Tunapoingia katika kitabu hiki cha Danieli 7, wacha Baba na Mungu wetu wa mbinguni, kitabu hiki cha Danieli ni kitabu ambacho kimelemea wengi ambao wanadai ni wahubiri, na kwa sababu umejifunua kwetu kwa njia ya ajabu kuelezea kitabu hiki ambacho kinamfunua shetani kwa njia ya ajabu, na watu wako wanaepukana na yeye. Tunapoanza, tunaomba wewe mwenyewe uweze kututumia, tunene yako, tusije tukanena yetu. Watu watakaosikiliza waweze kuelewa na kuadalika kwa ajili ya ufalme wako, na ni kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Naomba unisaidie. Kitabu kinaitwa Petero wa Pili, Petero wa Pili 1:20 hadi 21. Naomba usikilize maneno yatakayotajwa na kitabu hicho ili nikutengenezee msingi tunapoingia hapa katika unabii huu. Hebu soma Petero wa kwanza, Petero wa Pili 1:20 na 21.
Inasema, mukijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama pendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, wanadamu walinena aliyotoka kwa Mungu
bali wakiongozwa
na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo Biblia imesema kwa Biblia kuna unabii na haufai kutafsiriwa vile mtu anataka, kwa sababu manabii waliotoa unabii waliongozwa na Roho Mtakatifu kuandika unabii. Kwa hivyo Roho huyo huyo ndiye atakayetusaidia kuelewa unabii, maana yeye ndiye aliyetumika kuandika unabii huo. Sasa hebu nipe 3:7 Amosi, wacha niisome tu. Mungu anasema hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Kwa hivyo kama kuna jambo ambalo litafanyika kesho ambalo linaweza kuangamiza watu wa Mungu, Mungu anasema mbele, watu wanaepukana na jambo hilo. Anatumia manabii kuongea na watu. Sasa katika siku zetu hizi lazima kuwe na unabii unayetuongoza. Si eti ya kwamba mtu akuje atengeneze mkutano mkubwa hapa atuambie yeye ni nabii aanze kufanya miujiza. Hawezi kutusaidia huyo. Yule ambaye anaweza kutusaidia ni yule atakuja hapa Kibera aweke mkutano atufundishe unabii wa wakati wetu. Sasa unabii wa wakati wetu unabebwa na malaika hawa watatu. Hawa malaika watatu hawa ndio wanabeba ujumbe utakayeokoa Kibera. Unapatikana wapi? Ufunuo 14 mstari wa 6, tutasoma 7, 8 na 9. Ukuwe makini sana kusikiliza.
Inasema
Inasemaje?
14:6, 7.
Ukuwe makini sana kusikiliza, maana andiko hilo nimetoa, nimelijengea hoja. Malaika watatu wamebeba ujumbe. Kwa hivyo lazima hiyo kitabu ninasoma kiendane sawa na kile nimesema. Soma hiyo.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka juu ya mbingu,
Akaona malaika wa kwanza akiruka katikati ya mbingu.
mwenye injili ya milele,
Huyo ni malaika wa kwanza, ana injili ya milele
awahubiri hao wakao juu ya nchi,
na anawahubiria hao wakao juu ya nchi. Enda malaika wa pili, mstari wa 8.
Inasema hivi, Mstari wa 8 inasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Unaona, malaika wa kwanza amekuja na ujumbe wa milele, malaika wa pili akafuata, anasemaje?
umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa,
Lazima watu wa leo wahubiriwe injili ya milele na wahubiriwe injili ya kuwatoa Babeli. Malaika wa pili. Malaika wa tatu,
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awe yoyote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu.
Simama. Malaika wa kwanza anawaita watu, anawahubiria injili ya milele. Malaika wa pili anawaita watu wa Mungu watoke ndani ya Babeli. Malaika wa tatu anawaambia watu, anawaonya watu wa Kibera na dunia mzima wasimsujudie mnyama huyo, wasisujudie sanamu yake na wasipokee chapa yake. Kama wewe leo hii unahubiriwa na injili hiyo hujawahi kusikia, ndugu yangu, hata pesa zako unapoteza kwa kanisa, masaa yako unapoteza kwa kanisa, afadhali hata ukae tu nyumbani. Sijui kama umesikia hiyo. Malaika wangapi? Watatu. Malaika wa kwanza ana ujumbe wa milele. Malaika wa pili anawaita watu watoke. Malaika wa pili anatoa watu Babeli. Malaika wa tatu anawaita watu wasimsujudie mnyama na sanamu yake na wasipokee chapa. Sasa kama watu wa Kibera leo hamjaambiwa Babeli ni nini, ina maana mnaweza kuwa Babeli na hamjui, kwa sababu wahubiri wanaohubiri hawawaambii Babeli ni nini. Sawa eh? Mnaweza kuwa leo mnamsujudia mnyama na sanamu yake na chapa yake, mko tayari kupokea bila kujua. Sasa ile kibarua ambaye tuko naye ni sisi kuwahubiria ujumbe huu, naye ujumbe huu ndio Yesu alisema watu watawekwa jela. Hauwezi kuwekwa jela ukihubiri mahubiri ya uori. Mahubiri ya uori yanahubiriwaje? Repent and holiness. Sasa nani atakuweka jela? Umekasirisha nani? Hakuna mtu atakuweka jela. Kwa hiyo unataka kuniambia kwa mahubiri ya Ng'ang'a utahubiri uende jela? Panda mbegu 310. Sasa utapelekwa jela na nani? Ujumbe ambao utakupeleka jela ni ujumbe wa hawa malaika watatu, ambao ujumbe huo Unataja Babeli kwa jina, unataja mnyama kwa jina, na unataja sanamu yake na chapa yake. Shida ya huyu mnyama huyu, hebu nisaidie Ufunuo 17, hiyo Ufunuo 14 mstari wa 9, hapo hapo. Huyu mnyama ni mchezo. Kwanza Uhuru Kenyatta ni rafiki yake ya huyo mnyama. Kila rais wa dunia ni rafiki wa huyo mnyama. Kwa hivyo ukimguza Uhuru mtapatana. Kama mtapatana Uhuru, nafikiri ni wapi atakupeleka? Jela. Sawa eh? Sasa sisi tunakosa kwenda jela maana hata hajui tuko hapa. Soma andiko.
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awe yeyote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Ehe, ndio. Ehe, hey, safi. Hey, ehe, ndio. Pasipo Basi. Kwa hivyo watu wote ambao watajihusisha na mnyama huyo na sanamu yake, mbinguni hawataingia. Aidha mliambiwa ama hamukuambiwa, mbinguni hamuendi. Mumesikia hiyo andiko hiyo? Sasa naomba unisaidie Yohana 17 mstari wa 2. Naomba mahali tu ninatafuta andiko ya kwamba nchi zote wamelewa kwa usherati wa mnyama huyu, kwa mvinyo wake. Ni 18, 18:1. Ehe, ni hapo sasa.
Inasema, baada ya hayo niliona malaika mwingine mbili akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote
Inasemaje? Hey, 2, soma 2. Ndio. Hey, safi. Maliza. Hey, ehe, hey. Bas, hapo ndio nilikuwa natafuta. Mataifa yote.
wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya washarati wake,
Unaona, mataifa yote wamelewa, wamekunywa mvinyo wa uasherati wake,
na wafalme wa nchi
na wafalme wa nchi, kila rais amezini naye.
wamezini naye.
Mataifa yote wamekunywa mvinyo wake. Kwa hivyo Rais Kenyatta amezini naye, wa Uganda amezini naye, wa Tanzania amezini naye, wa Kenya wamelewa, wamekunywa mvinyo wa uasherati wake. Lakini watu wa Kibra, kwa sababu Mungu anawapenda, amewatumia wajumbe. Hawa wajumbe ndio wanafananishwa na malaika. Tunaelewana? Sasa tunaanza Danieli 7 mstari wa kwanza, safari inaanza sasa.
7:1 kitabu ni cha Danieli.
Ndio.
Biblia inasema hivi katika 7:1 kitabu ni cha Danieli.
Inasemaje? Sasa kabla tujaenda kwenye kitabu cha Danieli, hii naomba niikariri, maana hatuna muda wa kusoma yote. Katika Mathayo 24 mstari wa 15, Yesu anasema mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli. Ndio tukaenda kwa Danieli 7:1 Danieli.
Inasema katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto
Hey. Aha. Danieli alikuwa amelala akaota ndoto.
yake kitandani mwake.
Ehe.
Basi akaandika ndoto,
Danieli akaandika ndoto.
akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Hey.
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilizovuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Safi. Ehe. Hey. Hey.
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
Wakafanyaje? Wote. Simama hapo. Hiyo utaenda kujisomea nyumbani huko chini. Kile ambaye tulikuwa tunahitaji, tulisikia tulipoanza, kuna mnyama ako na sanamu, kuna mnyama anataka aabudiwe na ako na chapa yake. Danieli naye ametuambia yeye aliona wanyama. Kwa hivyo yeye hakuona mnyama, aliona wanyama wangapi? Wanne, four beast, wanyama wanne. Wa kwanza alikuwa kama simba na alikuwa na mabawa ya tai. Wa pili alikuwa kama dubu. Wa tatu alikuwa kama chui. Wa nne alikuwa mnyama wa kutisha na alikuwa na pembe 10. Na wote hawa aliona wakitoka baharini. Sasa mimi nawauliza watu wa Kibera, mumewahi kuona simba inakaa baharini? Mumewahi kuona chui inakaa baharini? Sasa kwa nini Mungu anatuambia ya kwamba Danieli aliona ndoto wanyama wanatoka baharini? Hosea 12:10.
Inasema, nami nimenena na hao manabii,
Hey, Mungu ameongea na manabii akina Danieli.
tena nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii
Mungu ameongeza maono, na kwa utumishi wa manabii Kwa hivyo hawa si wanyama, wala hii si maji, wala huo si upepo, ni mifano.
nimetumia mifano.
Kwa hivyo mifano hii ina maana gani kwa siku zetu? Danieli 7 mstari ni wa 17.
7:17.
Wanyama hawa wanne wametoka baharini baada ya pepo kuvuma juu ya bahari. Danieli anaota, naona wanyama hawa wanne wakitoka, na hawa kwanza huyu ndio ameangamiza Kibera, amemaliza huyu. Kwa hivyo yule mtu atafuatilia, atakuja kujua huyu ni nani, mnyama huyo wa kutisha. Soma hiyo.
Wanyama hao wakubwa walio wanne
Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne Kumbe hawa si wanyama, ni wafalme wanne watatokea wapi?
ni wafalme wanne watatokea duniani. Duniani.
Duniani. Kwa hivyo haya maji ni dunia, wanyama hawa ni wafalme. Kwa hivyo tangu Danieli aote ndoto hii mpaka dunia hii ikwishe, hawa ndio watatawala. Kuna mtu hajaelewa mpaka hapo? Mumeelewa? Kwa hivyo Mungu aliongea zamani kabla hata watu wa historia kuanza kuandika vitabu, akasema dunia hii mpaka ifike mwisho watatawala wafalme wanne peke yake. Lakini tusomee Danieli 7:7, maana huyu wanne, huyu mfalme huyu wanne ana maelezo extra kuliko hao wengine. Hebu soma.
Baadaye katika jonzi ya usiku natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Nani? Ehe. Ndio. Ehe.
Alikula na kuvunja vipande vipande
Yeye anakulaga watu kwa hii meno. Ehe.
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Safi. Ehe.
Nikiangalia sana pembe zake na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza ziling'olewa kabisa.
Ndio. Nayo Ehe. Zilifanyaje? Ndio.
Na tazama, katika pembe hiyo mulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kinanena maneno makuu.
Simama. Kumbe huyu alikuwa na maelezo zaidi, alikuwa na pembe 10 na meno ya chuma. Danieli angalia pembe zake, akaona pembe dogo imetoka na ikang'oa tatu. Zilikuwa 10, tatu zikang'olewa. Wale wanajua hesabu, 10 minus 3 equals 7. Haya, tupe Danieli 7:24.
Inasema 7:24, kitabu ni cha Danieli, na habari za ile pembe 10.
Hey. Hey. Sasa anaambiwa habari, si ameambiwa hawa ni wafalme? Kwa hivyo huu ni ufalme wa nne, si ndio? Sasa kile ambaye tunabaki ni kuambiwa hizi pembe nazo ni nini? Kwa habari ya zile pembe 10 katika ufalme huu wa nne wataondokea wafalme 10,
Katika ufalme huo, wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao,
mwingine ataondoka baada ya hao,
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza,
naye
atawashusha wafalme watatu.
Kumbe ufalme huu wa nne kwanza utagawanyika wafalme 10. Huyu ataondoka baada ya hao 10, akitoka atang'oa watatu. Kwa hivyo katika wale 10 watabaki 7. Sasa kibarua ambayo tuko naye leo, tunaanza kuuliza huyu ambaye ni mnyama wa kwanza ni nani? Danieli 1:1. Maana Danieli alikuwa hai wakati huo. Sasa tupe habari inasemaje?
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoakim mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda kuihusuru Yerusalemu.
Ndio. Hey. Ehe. Safi. Nebukadneza alikuwa mfalme wa Babeli, leo inaitwa Iraq.
Kwa hivyo simba iliyo na mabawa ya tai ni Kingdom of the Babylon. Kuna mtu hajaelewa kutoka hapo? Si mumeelewa? Kwa hivyo simba inasimamia nini? Ufalme wa Babeli. Miaka ilikuwa inarudi nyuma, si kama vile saa hii nini. Kwa hivyo inaanza 6 mpaka basi. Sasa akainuka ufalme mwingine wa pili. Historia sasa inakubaliana, Babeli ilipoanguka, utawala uliofuata, ukisoma Danieli 5 hapa, wakati Nebukadneza alikula nyasi, Wakristo wote wanajua hiyo. Kuna mwenye alitawala na baadaye akakunywa pombe, akasikia maandiko imeandika mene mene tekeli peresi, si mnajua hiyo? Akaambiwa ufalme wako umeisha, wamepewa Wamedi, ndio hawa. Kwa hivyo utawala wa pili ukachukua, unaitwa Medo Persia. Kutoka hapo akakuja akatawala mwingine anaitwa Greek ama Uyunani, ambaye nani alitawala? Alexander the Great. Kutoka hapo akaja huyu sasa ambaye ndiye sasa tunamtafuta huyu, maana hawa si wamepita, na huyu si ndiye wa fainali, huyu ni wa fainali kumaliza kivubi ya mwisho mwisho, anaitwa Rome. Sasa huyu Roma ako na vitu mbili, ako Roma kama mnyama na ako na pembe 10 na ako na pembe dogo inang'oa pembe 3. Kwa hivyo Roma iligawanyika mataifa 10 kwanza. Baada ya taifa dogo kutokea ikang'oa 3, zikabaki 7. Kwa hivyo hapa ndio tunaita kitu inaitwa ama Europe ama G7. Na hapa G7 si ndio Uhuru alienda akakuja na huduma namba? Ama mkumbuki? Alisema nimeenda mkutano wa G7, kukuja huduma namba ndio hiyo. Unakumbuka hiyo? Alafu hapa katika mnyama mwenyewe huyu, wana Wakristo waliuawa takribani Wakristo milioni 100. Wacha nikuonyeshe vile waliuawa. Ukabra ujikirira. Wacha nikuonyeshe sasa hapo kwa nini yeye alisema we hawa watu ni watu wabaya. Danieli anasema igurira gaka igurira pepe dogo. Alafu nikuonyeshe vitu hapa, nikuonyeshe kwa nini Danieli anasema huyo mnyama ni wa kutisha, mnyama wa nne mwenye kutisha. Pepe dogo, pepe dogo.
I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone.
Aya, sasa wacha niwaonyeshe kitu ambaye wahubiri hawajaweza kuwaambia nyinyi. Wacha nikuonyeshe huyo mnyama wa kutisha. Aya, sasa huyu mnyama ambaye alikuwa ni Roma akiwa mnyama. Sasa nitakuja nikuonyeshe mpaka vile atawaua nyinyi na corona na hiyo sindano yao hiyo. Najua hawawezi waambia wachungaji, wanawaambia mudungwe. Kwa sababu wanasikia Uhuru akisema mudungwe na wao wanaungana na yeye.
Maana wanataka chakula ya uhuru, hawana haja na nyinyi.
I cannot.
Haya, sikia hapa, nitakuonyesha watu kadhaa. Huyu ni Paulo ambaye ameandikwa kwa Biblia. Alikuwa na shida jela, akipelekwa jela. Baadaye mfalme aliyetokea anaitwa Mfalme Nero
Let us pray together.
alijua ya kwamba atamuua. Kwa hivyo akaandikia Timotheo barua akamwambia, mara hii najua Nero ataniua, kwa hivyo mimi nimepiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, ninagojea taji ya uzima.
Fall back to the right way once you're gone.
Kwa hivyo alikuja akatolewa jela, akaletwa kwa kiwanja, akasomewa mashtaka yake, akaambiwa wewe umehubiri kinyume cha Roma. Sasa tunazungumzia Roma ikiwa mnyama, inaitwa Pagan Rome. Pagan Rome. Alafu tuko na Roma ya pili inaitwa Roma ya kanisa. Kwa hivyo imegawanyika sehemu mbili, Europe na Pagan Rome. Ambayo tumeona ni pembe 10, ikatoka dogo ikang'oa tatu. Haya, akaletwa hapo, ndio inaitwa mnyama wa kutisha. Danieli alimuona vile atatenda watu, akazimia, akagojeka, akamuona ndio huyo.
Paul of Tarsus, a Roman citizen found guilty of treason against the majesty of Rome, die by the axe.
Ukufe kwa kukatwa kichwa. Yaani Roma haitaki kuona watu wa Mungu mpaka leo. Akasema imani nimeilinda. Usifikiri Biblia imeandikwa hivi hivi. Ndugu yangu, mkisoma Biblia vile imeandikwa na historia ya mitume na vile walifanya kazi, na wewe hujai hata kugongwa kofi. Akaweka kichwa yake hapo na akakatwa, alikufa hivyo. Ndio inaitwa Pagan Rome. Hawa nao wanaletwa hivi vile walikufa. Sasa nakuonyesha vile Roma ambayo inaitwa mnyama wa kutisha. Kwa nini Danieli alionyeshwa vile atafanya kazi?
Open your hearts to Jesus.
Unaona, angalia vile wanakatwa. Takribani Wakristo milioni 100 wamekufa hivi. Unaona?
I bring good news that will relieve your suffering. News
Unaona? Wakristo waliteswa hivi hivi.
Jesus Christ.
Wanakula Pasaka kama wamejificha.
Open your hearts to Jesus.
Hawataki kuona Roma. Roma haitaki kuwaona. Angalia. Waliuawa hivi takribani Wakristo milioni 100. Historia inaandika tu. Angalia. Kwa ajili ya imani tu. Roma mnyama wa nne. Daniel anasema mnyama wa nne wa kutisha. Sasa hawa, unaona hawa sasa hivi si mnahurumia vile wanakatwa vichwa. Sasa Danieli hakuhurumia hawa, alihurumia nyinyi. Maana kama kuna watu wameuawa ni Kibera.
Good news that will relieve your suffering.
Hawa bado hawa. Hawa wameuawa mwili.
News teacher, Jesus Christ.
Yesu akikuja leo watafufuka hawa. Lakini Roma ya leo imeua watu wa Kibera kabisa.
Open your hearts to Jesus,
Hata Yesu akija hawezi wafufua.
and you will have everlasting life.
Nitakuonyesha. Unaona?
I have repeatedly offered
Which did not come from God. Sunday worship is of the devil. If you didn't know.
Sikuwa naenda hapo. Haya. Sasa huyu mnyama huyu tunapata ana sehemu ngapi? Ana sehemu mbili. Ni mnyama na ana pembe ngapi? 10. Na baada ya pembe 10 alitokea pembe do ikang'oa ngapi? 3. Zikabaki 7. Kwa hivyo hizi pembe 7 tumeambiwa ni mataifa ya Kirumi iliyogawanyika Roma, na hii ni taifa dogo bado ya huko Roma ambayo ilitokea kataifa kadogo kana mdomo na kana macho. Aka kataifa aka ndio kanaitwa Vatican City. Aka kataifa aka ndio kanakaaga chairman of the devil in earth, kiongozi wa shetani duniani anakaaga Vatican. Tunaelewana? Na anaongozaga hawa wote dunia mzima, anaongoza akiwa hapa, na hakuna mhubiri anaweza sema hiyo.
Wanaogopa na wengine hawajui. Sasa hapa ndio corona imetengenezewa, na hapa ndio sindano zote mnakuja kudungwa zinatengenezewa hapa. Nawaambia msidungwe. Kama mmedungwa mtajipanga, maana badala muende kwa wachungaji wa kondoo, mlienda kwa wachungaji wa kukula kondoo. Hiyo ndio shida yenu. Unaona shida ya kwenda makanisa hii inakaa vibanda. Mtu anakurupuka anafungua kanisa yake anaandika Helicopter Church. Na helicopter ni ndege. Makanisa Kibera ni mengi kuliko hoteli. Na hoteli tunanunua madasi. Kanisa ni hii, ingine iko hapa. Hii jaja, hii jaja. Kwa nini wasijaze moja? Kwa sababu ni vihiosiki. Badala waandike Mama Gina ama Mama Otieno bookshop, wanaandika KBA Church. Ni business stock, ni wewe. Wewe ndiye stock. Unaingia hapo da. Unaingia wapi? Hapo ndani na Biblia. Na wewe ni stock. Unaambia, hallelujah, praise God. Somebody say kacha. Pokea makontainer kutoka China. Na hujawahi kuuza hata juu. Na unataka container ya China. Utawezaje? Vitu zingine ni kudanganywa. Sasa huyu jamaa mwenye anakaa hapa, huyu jamaa anaongoza dunia mzima katika viti mbili. Anakalia kiti moja na ana mamlaka ngapi? Mbili. Mamlaka ya kwanza kiserikali, mamlaka ya pili kidini. Dini zote anaongoza na anaongoza serikali zote. Sasa wakiwa hapa wanapanga namna dunia itakavyowaabudu wakiwa hapa ndani. Anajua tutafanyaje? Tutafanya hivi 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 hivi. Tutawapangia hivi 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 hivi. Tutahesabu kwanza, tuwape huduma namba, baadaye tuwaambie ifanye kazi. Si mlienda mkachukua, baadaye wamesema ifanye kazi. Sasa walikuwa wanatuambia tuchukue nini? Na tuliamka asubuhi ati tunaenda kuchukua huduma namba. Hatutakuwa tunabeba kitambulisho. Sasa hivi wanasema ifanye kazi. Kitambulisho yetu bado mfukoni. Sasa ninataka nifanye kwa muktasari ili watu waende wachemuke, muende muite wahubiri wenu kama watani proof wrong, wakuje kuanzia kesho hapa. Hakuna maneno mengi mingi, tutakuwa tunakuja mapema, tunaanzana na wachungaji, tunamalizia na Waislamu, maana wachungaji na Waislamu wote wako hapa ndani. Tunaelewana? Sasa huyu jamaa akiwa hapa anaongoza serikali na dini, lakini vita yake yenye ako nayo kubwa ni ya kiroho. Amepewa kiti cha enzi na yule joka, tutamwangalia huko mbele. Amepewa kiti cha enzi na yule joka. Anapokuwa hapa, nipe Danieli 7:25. Sasa tuambie Danieli, uliona akifanya nini?
Inasema
Uliona huyu mtu akifanyaje? Danieli 7:25.
7:25. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Unaona, atabadilisha nini? Majira, na atabadilisha sheria. Na amewabadilishia na bado mmekubali. Si wewe ukiangalia saa yako ikiandika moja, unasema ni saa ngapi? Uliendaga shule ukaambiwa 1 ni 7. Hiyo ni shule gani hiyo? Kwa nini saa yako isiandike moja useme ni saa moja? Kwa nini iandike moja alafu useme ni saba? Huyu jamaa anakuwaga na hesabu, anakuwaga nayo. Inakuwaga sita sita mwisho. Ukiandika moja, hiyo ni ya Mungu. Yeye anageuza inakuwa saba. Hapo katikati ya moja na saba weka minus equals. Mungu akisema mbili, yeye anageuza 8. Hapo katikati ya mbili na 8 weka minus. Mungu akisema 3, anageuza anasema 9. Hapo katikati ya 3 na 9 weka minus. Mungu akisema 4, yeye anasema 10. Weka katikati hapo minus. Anaweka sita sita hapa. Alafu nyinyi mnaenda kuzaa, mnaenda ati Yesu wenu anazaliwa usiku saa 6, alafu mnaruka mwaka saa 6 ya usiku. Watu wa Mungu wanakuwaga wamelala. Watu wa huyu jamaa wanakuwaga nje usiku. Hey, unaona mkiruka mwaka?
Watu wa Mungu wanakuwa wameruka saa ngapi? 23:32 Walawi. Watu wa Mungu wanakuwa wamesharuka. Yaani jua likitua hivi, siku ya Mungu imeisha. Inabaki ya huyu jamaa bado. Watu wa shetani wanakuwaga kwa giza. Watu wa Mungu wanakuwaga kwa nuru. Watu wa Mungu wameenda nyumbani wamelala. Watu wa huyu jamaa wako nje wanasema 1 2 3. Pia imerukwa, ilirukwa kitambo. Sema andiko.
Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya 9 ya mwezi, wakati wa jioni hata jioni.
Ehe. Safi. Kuanzia jioni hata
Inasema wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni.
hata Kwa hivyo siku ya Mungu inaanzaga jioni, inaisha jioni. Ya huyu jamaa inaanzaga usiku, inaisha usiku. Sasa huko kwa gani? Ya jioni jioni ama usiku usiku? Sasa utayapaje huyu mtu? Na wachungaji wenyu hawajawaambia, eh? Nakwambia haleluya. Yesu anakuja. Sisi hatufuati sheria, sisi ni watu wa neema. Hiyo neema yenu hiyo mtaingia nayo jikoni mkiwa nayo tu bado. Kwa sababu wahubiri mliotegemea watawalisha neno hawajawalisha neno. Tunaelewana? Sasa kwa sababu hapa ninaogopa kitu moja. Maana nimepata hapa kuna viongozi wanakaa hapa wakubwa wa serikali na wanapiga kelele ati tunawapigia kelele. Kwa hivyo wanaweza wakafuga anytime. Wanaweza kuja hapa waseme, tuna mamlaka ya serikali. Polisi endeni mvuke. Lakini akisema tuvuge hii mkutano, sisi hakuna kwa polisi tutaenda. Sisi tutamtangaza kwa Mungu na tumupe siku utaona. Mimi najua. Maana hapa kuna polisi wamekuja wakasema, pale kuna watu mnapigia kelele sijui ni wanana. Sasa huko kwako, tufunge mlango na dirisha. Hatujakuja kwako. Sisi tuko huku nje. Sasa tunaingianaje na nyumba yako? Na si ati ni ofisi, ni mahali unalala. Yaani watu wengine jameni. Haya, sasa yeye akae tu huko na kama anafuga afuge tu, mimi sina shida. Kama anafuga tutapatana huko mwisho mwisho atajua. Sasa kwa sababu ya hiyo akaja sasa akasema, akabadilisha sheria. Kuna sheria moja hapa ameibadilisha yenye inafanya watu wawe wamekubaliana na yeye. Na ninaomba niseme leo, alafu kesho kama unakuja ukuja tuendelee. Tuendelee. Maana kile ambacho tunazungumzia hapa ni mambo na ibada. Mungu anataka aabudiwe na mnyama anataka aabudiwe. Utajuaje unaabudu mnyama na utajuaje unaabudu Mungu? Maana wale wanaabudu mnyama wanasema wanaabudu Mungu bado, na wale wanaabudu Mungu wanasema wanaabudu Mungu. Kuna kile kinaonyesha huyu jamaa na watu wake ni akina nani. Sasa hapa niko na catechism. Maana hapa lazima kuwe na kanisa na kiongozi ambaye atakuwa anafanya hiyo vitu zote atafanyia kanisani. Ndio haka kanchi kanaitwa Vatican, kako na kanisa ya hii Roma. So unaona hii mnyama anaitwa Roma? Ako na kanisa inaitwa Catholic Church. Anaongoza dini zote akiwa hapo. Waislamu anawaongoza, Wahindi anawaongoza, Wakristo wote anawaongoza. Kukiwekwa mkutano wa kidini duniani, kwa mkutano wa kiserikali ni yeye chairman. Umewahi kuona mtu kama huyu? Hapa kuna mtu jamaa anaitwa Baba Mtakatifu. Ama mjui hivyo? Akija Kenya Uhuru anakuwa MCA. Kwa nini? Yeye ni mfalme wa dunia. Hawa ukienda kinyume na wao, Magufuli alisema kuna corona. Oh, hiyo sheria yenu. Saa hii yako huku chini. Wameua yeye. Unafikiri ni watu wa mchezo? Uhuru alisema siendi Hegi, siendi. Jamaa fulani akaamuka mweupe mweupe akasema wewe hatuendi Hegi, akasema naenda kama raia. Pyu. Akaenda. Kama angeenda angechukuliwa hivi kama joli la, kwa sababu wenye dunia ni hawa. Kuna sheria inaongoza dunia inaitwa Rome Statute. Kwa pamoja eh? Hao ndio wanaongoza dunia, na mwenye anakalia hiyo kiti ya sheria hiyo bado ni bishop. Ndio Biblia inasema haiwezi kakuja siku ya Mungu mpaka akuje mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpigamizi, Anakaaga hekaluni na anatakaga majina ya Mungu. Sasa anaitwa Baba Mtakatifu na anakaaga kanisani. Yeye akikaa hapo anabadilisha sheria za Mungu. Anabadilisha. Mungu akisema A, yeye anasema Z. Anachanganya ukweli na uongo, hamwezi jua. Sasa tuko hapa na kitabu kake kanaitwa Catechism. Nipe ukurasa wa 133. Catechism, yani wanasemaga hii ndio imani yetu.
Inasema iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Ehe. Ndio.
Katika Agano la Kale Mungu aliitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika.
Ehe. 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 Safi.
Siku ya saba ilikuwa siku maalumu ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Ehe. Ehe. Simama hapo. Umesikia vile wamesema? Kuabudu nani? Kuabudu nani? Kumbe kuna siku ya saba ilikuwa ya kuabudu nani? Mungu. Nimekuambia vitu ni mbili, ni ibada. Vita shetani anapigana ni ibada, anataka aabudiwe. Kwa hivyo hapa wamesema Mungu alikuwa ameweka siku ya saba ya watu kumwabudu. Ehe, tuende.
Katika Agano Jipya siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili.
Ehe. ikawa Sasa hapo ndio maneno iko. Sasa hii siku ya saba ilikuwa ya kuabudu Mungu. Hii nayo ya kwanza ni ya kuabudu nani? Maana amesema ilibadilishwa. Si Mungu alibadilisha. Yeye ndiye alibadilisha. Sawa eh? Akaitoa saba akaleta 1. Kama vile anasema 1 ni saba. Si zako ikiandika 1 unasemaga ni saa saba. Ikiandika saba si unasemaga ni 1. Akaweka hivyo hapo. Akalema ile ya Mungu ya saba akaweka ikawa 1. Akaweka sasa ni yake hiyo. Na kwa sababu historia haiwezi kuficha maneno ambayo Mungu alitabiri, Biblia inatabiri kwanza, historia inakuja inasema ni kweli. Sasa hapa tumeona hapa kuna kanisa liko hapa, si ndio? Na utawala huu mwenyewe unaitwa Roma, si ndio? Si tumekuja vizuri kwa taratibu. Hata kama tupelekwe kotini labda wafunge Biblia watu wache sisi. Sisi hakuna kitu tumesema. Sisi tumesoma Biblia na katekisimu na tunasoma history. Kwa hivyo wakitupeleka kotini wafunge hizo vitu, sisi watu wache. Ama watatuulizia nini? Sasa soma ukurasa wa 225. Tufanye kumalizia hapo karibu karibu, alafu sasa tuanze kupatana hapo. Wale wakifunga
The Church and the Roman Emperors.
Unaona? Hapa kuna kanisa na utawala wa Kirumi. Roman Empire wana kanisa hapa. Kwa hivyo wakibadilisha sheria ya Mungu lazima wawe na kanisa.
Remained the official residence of the popes
Remain the official residence of the Pope
until the 14th century.
Until the 14th century.
Constantine.
Constantino, simama hapo. Constantino alikuwa emperor wa Kirumi, akageuka akawa bishop. Kwa hivyo Constantine emperor wa Kirumi akawa bishop, akafanyaje?
Also declared Sunday a public holiday, a day of rest for the service of God.
A day Kwa hivyo leo Sunday ule aliweka ni Constantino, alikuwa emperor wa Kirumi, akabadilisha akiwa amekalia kiti cha shetani duniani, akiwa spokesman of the devil, akabadilisha akaleta Sunday. Sasa watu wa Sunday, sisi tunaenda kanisani kwa sababu Yesu alifufuka siku hiyo. Wapi? Si hivyo, ni huyu jamaa. Sisi hatufuataki sheria. Watu wa Sabato ni watu wa sheria. Simugeuzage mwendage madi kama ni Yesu wa sheria. Unageuza Monday siku nyingine, Tuesday, siku nyingine Wednesday. Lakini Sunday Sunday tangu ulizaliwa Sunday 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 ni sheria, lakini ya nani? Ya huyu jamaa. Unaona hiyo? Kama hii kuingia akili una matatizo. Kama hii utabisha hii una matatizo wewe. Hata uhubiriwe, hata watu watoke kwa wafu wakuje wakuhubirie, utaokoka wewe. Nakwambia ukweli. Kama hii wiki kwa akili yako, hata wafufuke watu kwa wafu wakuje wakuhubirie, utabaki tu kukataa. Sasa wacha tutoe ushahidi wa watu wawili, tuwaweke video zao. Kuja ndugu yangu. Hapa. Tuweke hapa. Mela toko mahe moni igotega. Nina. Oh, ni hau. Hapo hapo.
Hii sabati maana ilikuwa na ile ingine nilikwambia. Sasa tunauliza padri mmoja. Wewe padri, vile tumesema tumedanganya.
I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy.
Asikia.
There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone.
Tulikuwa na yeye nikamwambia.
The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no. By my divine power, I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week.
No. Unasikia?
And lo, the entire civilized world bows down in reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church.
Hebu nisimamishie kidogo hapo. Mulisikia nikianza vile niliwaambia, waite watu watoke Babeli, waite watu watoke kwa mnyama wasimwabudu. Mnyama ni mfalme wa nne na ni popu, na kiti ambaye amekalia alibadilisha akaleta Sade. Sade ni ya popu. Watu wote ambaye mko Sade, akilini yenu mnajua ni ya ibada. Nyinyi mko kwa mnyama ambaye ni ufalme wa nne. Sikiliza hapo.
Enright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18th, 1884.
Waliweka. Tena ametoa dola. Amesema mwenye atatoa andiko ya kwamba Mungu aliamrisha Sade watu waabudu Mungu, atapeana hizo dola. Toeni mwende mkachukue hizo dola.
The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. The Catholic Mirror, September 23rd, 1893.
Hakurupuki, akisema anathibitisha, anasoma. Endelea.
Question, which is the Sabbath day? Answer, Saturday is the Sabbath day.
Unasikia? Swali, Sabato ni lini? Saturday ndio jibu.
Question, why do we observe Sunday instead of Saturday?
Kwa nini tunaenda kanisa Sunday badala tuende Saturday?
Answer, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday.
Simama hapo. Nani ana masikio na hajasikia hiyo? Haya, rudia. Rudia huko nyuma huko.
AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday, which is the Sabbath day.
Rudia, rudia kabisa. Hapo. Asikia.
Answer, Saturday is the Sabbath day.
Answer.
Question, why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Peter Geiermann, The Convert's Catechism of Catholic Doctrine, 2nd edition, 1910, page 50.
Na ametoa ushahidi. Haya, tuwekee mwingine anaitwa Pastor Rai. Ana kanisa yake inaitwa JCC. Peleka hapo mbele. Hapa tu next. Hapa. Ehe, hapo hapo. Hapo.
Which did not come from God. Sunday worship is of the devil. If you didn't know, read my lips.
Hebu simamisha hapo. Huyu naye ni Wasade. Kanisa yake inaitwa JCC. Sawa eh? Siku moja akaamuka akasema, hawa nitawaambia ukweli.
It did not come from God. Sunday worship is of the devil. If you didn't know, read my lips. I'm telling you the truth. I'm not a prophet of doom. I'm a prophet of God. I'm telling you, this thing about Sunday is what has weakened the church more than all the demons, more than every Satan, more than all the witches. Sunday worship is the greatest witchcraft of the church.
Ni uchawi wa kanisa.
Never was it started by God. Read your Bible. Never. The church, when it was born, did not meet on Sunday. I know I'm getting into your nerves because you like to come to church on Sunday. I'm going to help you or discourage you. If you are discourageable, you will be discouraged because you are going nowhere. But if you are going somewhere, you will be, something will jump in the inside of you and say, I'm living wrong. And I'm not going to live like this anymore. Sunday worship was an intention of the devil to weaken the church. Nobody is saying, and I'm telling you, this is the truth. It's revelation. 6 days. How many days? 6 days they woke up early in the morning and they went round the wall. They didn't go round the wall on Sunday. How many? Then on the seventh day, then on the seventh day, which is not Sunday, the seventh day is Saturday. It's not Sunday. So if we want to worship on a day, that right day to worship is Saturday. So you are all out of doctrine, Sunday worshipers.
Haya. Kuna mtu ana masikio? Mwenye masikio afanyeje? Sasa mimi nawauliza, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 8, kuna mtu alikuwa kwa gari wakawa na Filipo, anaitwa mtu wa Kushi. Na Filipo akamhubiria kwa andiko moja, na yule mtu akauliza maji iko wapi nibatizwe? Sasa nyinyi watu hawa ambao hayo maneno yote tumefuatana na nyinyi kwa utaratibu, kuna mahali mumeona nimeenda kinyume? Kuna mahali nimekurupuka bila ushahidi? Kuna watu wangapi ambao wanasema mimi naomba kama Yesu utakuja kesho, na hii inaweza kunisababishia mimi nisije nikakupata na nikaingia mbinguni, mimi naomba leo hii nikubali huu ukweli. Kama hujawahi kuusikia, naomba mkono juu namna hii. Hujawahi umesikia, yani leo umesikia ukasema kabisa nimeelewa, chukua mkono juu namna hii. Nataka niombe na watu kama hao, watu ambao wanasema kabisa iko hivyo, mimi naomba Yesu ukija kesho usiniache. Kama kuna kitu ambaye Mungu anapenda ni ukweli wa makosa yako, maana mtu mwenye anayaficha makosa kusamehewa ni ngumu, lakini mtu anayakiri Mungu anayasamehe. Kwa hivyo wewe tayari ushajua umekosa, na sasa leo hii unayakiri. Naomba nikuombee mzee, ombea hawa watu.
Tuamini na tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo limeweza kufikishwa katika kikao hiki, na tunakushukuru kwa watu wengi hawa ambao wameweza kuinua mikono yao na kukiri ya kwamba wamepata kusikia neno lako, na ombi letu ni ya kwamba waweze kujitoa kwako, waweze kukubali kweli ya neno lako, na ili Yesu utakapokuja pamoja nasi sote utupate tukiwa tayari. Usiku huu tunapoondoka kwenda kupumzika katika vitanda vyetu, tunaomba ututumie malaika wako watakatifu wafanye kikao mahali tutakapokwenda kupumzika, na asubuhi tuamkapo katika shughuli zetu utatuongoza, kisha tulete salama katika mkutano, na zaidi tunaomba utume malaika wako waweze kufanya kikao mahali hapa, watulinde, watuhifadhi na tuweze kusikia neno lako, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi yako kwetu. Bariki kila mmoja, wakubwa kwa wadogo. Biashara za watu hapa Kibra tunaomba uweze kuzibariki, kazi zao wanazozifanya uweze kuzifanikisha, familia zao uweze kuzipa furaha, uweze kuzifanikisha, watoto wao uweze kuwafanya vichwa, kwa sababu umeahidi, bali mikia, uweze kuandamana nao wanapotoka na wanaporejea.
Baraka yako iweze kuwa juu yao pamoja nasi. Hili ndilo ombi letu katika jina la Yesu ambaye ni daima ni haki yetu. Amen.
Sasa mimi nataka niwaambie kitu.